Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Ustadhi Abu Hudhaifa Abdul Karim Daud Jabir, muulizaji anauliza hapa ni ipi hukumu ya mwanamke akiwa ndani ya nyumba yake akawa anavaa suruali au kaptura, hukumu yake ni ipi? Naam, barakallahu fika.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Aqulu musta'inan billahi wa billahi at-tawfiq. Suala ambalo kwamba umeuliza ndugu, baraka rahmanu fik, wanawachuoni ahlul ilmi tayari wameshalijibu swala hilo, na katika maelezo yao wanaeleza kuwa la haraja ala almar'a an talbasa bintalan nisaiya, hakuna ubaya kwa mwanamke kuvaa suruali ya kike, hakuna ubaya. Hili ni jambo kwamba ni jambo ambalo kwamba la haraja fihi, hakuna ubaya. Suruali ambayo yatadu nisa lubsa mithliha, wamezoea wanawake kuvaa mfano wake. Idha lam yattali alaiha ahadun min alajanib, lakin ikiwa hakuna yoyote ambaye anamtazama katika watu wa kando. Wa innama talbasuhu khaliyatan ma'a nafsiha, hakika si vinginevyo anaivaa hiyo suruali yake akiwa yuko mwenye kupokeka yeye mwenyewe, au lizaujiha, au anavaa kwa ajili ya mumewe. Ghair annahu yanbaghi alaiha an tatahafadha min adh-dhuhuri bibintaliha amama maharima, isipokuwa yatakikana kwake yeye ajihifadhi kuna kudhihiri kwa hiyo suruali yake aliyoivaa mbele ya wale watu ambao kwamba ni mahram zake, si wazauji ambao ni kinyume na mumewe. Lima yukhsha minhu min alfitna, kwa yale ambayo huogopewa na huchelewa ndani yake katika fitna. Wa tahdidi al-aura, kadhalika kuainika uchi, wa adami kamali satri, na kutokukamilika kwa stara, kama huwa maalumu mushahad, kama ilivyokuwa jambo hili ni maalum na ni jambo mushahad. Wa tataakadu rukhsa fi lubsi almar'ati lilbintal, na rukhsa hii inatiwa mkazo na kuwa na nguvu zaidi kwa mwanamke kuvaa suruali, idha kanat talbasu tahta jilbabiha, ikiwa anaivaa hiyo suruali yake chini ya jilbabu lake, yani ndani ya jilbabu lake, ivaa suruali kisha juu yake akaweka jilbab, la ba'sa bidhalik, fa inna hadha akmalu fi satri, hakika kufanya hivi ni ukamilifu zaidi katika stara. Wa huwa amrun mu'tad, na hili jambo ni jambo ambalo kwamba limezoeleka kwa wengi katika wanawake, fi kathiri min albuldani, katika miji mingi. Watataakadu alhaja ila mithli dhalika kathira, na hutiliwa mkazo zaidi pale ambapo haja itapelekea katika hilo, na haja ziko nyingi. Kama lau kanat takhsha an tankashifa jilbabihi, kama ikiwa takhsha, anachelea huyu mwanamke, an tankashifa jilbabaha, anachelea an tankashifa jilbabuha, kubakia wazi lile jilbabu lake, kama anaogopea kwamba ikiwa labda pengine unaweza ukaja upepo ukasababisha ile jilbabu kufunuka na kubakia wazi, basi bora zaidi kwake yeye kuvaa suruali ya ndani ambayo itamhifadhi yeye kunako kubakia wazi. Au tas'adu ila makani murtafi'in, au ikawa anaruka au anapanda katika sehemu ambayo kwamba ni murtafi, iliyonyanyuka juu, hivyo akinyanyua mguu wake kuna baadhi ya sehemu zitabakia wazi. Hivyo bora zaidi katika mazingira kama haya ni yeye kuvaa suruali wa nahwu dhalika, na mfano wa mazingira kama haya. Haya ndiyo ambayo wameeleza ahlul ilmi kwamba hakuna ubaya. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba halina ubaya kwa mwanamke kuvaa suruali, hasa hasa akiwa nyumbani peke yake au akiwa na mumewe, lakini asidhihirishe hiyo suruali yake kwa wale ambao kwamba ni mahram zake. Hali kadhalika kuvaa pensi wama ila dhalik. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.